Hivi uliziona zile video zetu zile za mataira mawili?
Ndiyo, nilishaziona.
Ni nzuri, zinavutia.
Yaani ni nzuri isipokuwa tu wanatuchamba chamba watu, aya ni mabaya, kumbe bwana ni nzuri.
Kwamba tunajitahidi jitahidi na sisi.
Yaani kujitahidi kabisa, tunajitahidi isipokuwa tu watu nawe unajua hawawezi kukosa wachambaji wa kusema kwamba ni mabaya ili waweze kukatisha tamaa.
Wanatu. Ni kawaida kwenye kazi changamoto, huwezi kupata kila mtu anakusifu na akikusifu kila mtu kichwa kinakuwa mwisho unaanza kupata utakuwa unataka kufanya vitu vya maana. Kwa hiyo tusikate tamaa, tuendelee kupiga kazi.
Yaani ni kazi tu, ni kufanya kazi, ni kupiga jitihada ili tuweze kufanyaje, ili tuweze kufanya vizuri, na wale ambao walikuwa wanatudharau ili waweze kuona kwamba ni vizuri. Wewe nikuulize,
Uliza.
katika ya kufeli kuolewa na kufeli maisha ni kipi bora?
Kati ya kufeli maisha na kufeli kuolewa, bora nikafeli maisha.
Bora ukafeli maisha,
Kwa sababu naweza nikafeli maisha nikabahatisha kuolewa, nikaja nikaolewa huko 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 mbele ya safari nikatusua maisha yakaendelea na maisha nikawa nimeyafaulu hivyo hivyo. Lakini nikifeli kuolewa ndo nimefeli mazima kabisa. Maana kwenye kuolewa ndo kwenye kila kitu.
lakini mimi najua na penyewe unaweza kusema hivyo kawa ndivyo umefeli kabisa jumura.
Wapi? Maana unaweza ukafeli maisha, Mungu labda alikupangia utakutana na mtu fulani, mkutane maisha yaendelee, ndo unatusua kwenye maisha humo humo. Hivi wangapi wanaofariki kunanili maisha, wanaolewa na wanaume, mwisho wa siku wanakuja wakija kutembea nyumbani kwao maisha wameshayatengeneza fresh na maisha yanaendelea.
Msipokutana napo
Mungu ndo anayejua.